Habari zenu, karibuni tena roxyrecipes. Leo naletea video ya jinsi ya kutengeneza keki ya machungwa. Kama ni mgeni katika channel yangu, please subscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari nitakapokuwa na posti video mpya. Katika bakuli pana utaweka mayai mawili, kisha utayapiga mayai yako mpaka yawe povu. Baada hapo utaweka sukari, utachanganya tena na mayai mpaka vichanganyike vizuri. Utapiga mpaka itachanganyika. Kama bado utaendelea kupiga tena kama unavyoona. Kisha utaweka mafuta na utaendelea kuchanganya mpaka sukari yako iyeyuke vizuri kwenye mafuta. Changanya vizuri. Baada hapo utaweka maji ya machungwa, kisha utachanganya tena. Alafu utaweka majani ya machungwa nimeyapara. Unaweza ukachukua chungwa lako ukaliosha vizuri ukapara kabla ya kulimenya. Chukua unga wako, weka baking powder kijiko kimoja cha chakula, kisha changanya, vichanganyike vizuri. Ukishachanganya baking powder na unga, utaanza kuweka unga kidogo kidogo kwenye mchanganyiko wako wa mayai. Hakikisha unga wako umeuchuja vizuri ili kuondoa madonge. Wakati wa kuchanganya, uchanganyike vizuri bila kuwa na madonge. Kisha utamalizia na unga uliobaki, utachanganya tena, uhakikishe madonge yameisha. Usichanganye kwa muda mrefu sana. Jitahidi uchanganye kwa haraka na utumie muda mfupi wakati wa kuchanganya mchanganyiko wako wa keki. Changanya vizuri kama hapa uko tayari. Andaa pani zako za kuokea. Wakati huo umepasha oveni lako moto kwa moto wa 180 kwa dakika 10. Alafu utaenda kupika keki zako kwa moto huo huo kwa dakika 40 mpaka 45. Baada hapo keki zako zitakuwa tayari kama unavyoziona. Nitazitoa kwenye pan ili tuzikate tuzione ndani zikoje. Kama umependa video hii mpaka hapa, tafadhali share na marafiki, acha comment hapo chini. Vipimo vyote nitaweka hapo chini kwenye description box. Endelea kutembelea channel yangu kwa mapishi zaidi. Asanteni na kwaherini.